Yo, mambo ni mengi kwelikweli, lakini mpaka sasa wimbo wa Nandy ambao wameshirikiana na ALIKIBA ambao ni remix wa DAAH, wimbo huo bado unafanya vizuri kwelikweli. Siku hizi wanaita kopo, yani ukisikia kopo basi unajua huo ni wimbo. Sasa kopo la Nandy lenyewe limefanikiwa kabisa kupenya mpaka katika anga fulani hivi za nje mpaka huko Marekani. Sasa msanii Usher ambaye ana followers milioni 12 kwenye Instagram, yeye ameweza kumDM Nandy na katika DM yake ameshare na sisi kupitia Instagram, ame screenshot mazungumzo ambayo walizungumza kule, lakini pia ni mazungumzo fulani mazuri. Usher amesema, "Yo beautiful, love your new banger, wanna give you a verse." Na Nandy pia akareply akasema, "Yo bro, let's do it bro, I'm ready." Akaweka emoji za fire, lakini pia Usher Raymond akamtumia namba akamwambia catch me WhatsApp, akasema sure bro, akasema sawa sawa kabisa, hamna shida. Na Nandy kwenye hiyo screenshot ambayo ame screenshot kwa ajili ya kututaarifu sisi kuwa kwamba tayari ameshaombwa remix na msanii kutoka Marekani anaitwa Usher Raymond. Basi pale chini akaambatana na caption inayosema yo, kaweka emoji ya moto, lakini akasema remix namba 3 coming, I can't wait, God is good. Tutarajie kupokea kopo moja zito sana kutoka kwa Usher Raymond, na hivyo ndivyo mambo ambavyo yanaenda hapa town saizi. Ukiangalia kwa upande wa Nandy ama kwa upande wa East Africa ni msanii namba 1 ambaye ameweza kutumiwa message na msanii mkubwa kutoka Marekani na kuombwa korabo. Wasanii wengi tunaona kwamba wao ndio wanatafuta korabo, lakini sasa hii imekuwa ni tofauti kabisa kwa Nandy. Yeye ameombwa korabo na msanii mkubwa Usher Raymond. Hii imeleta gumzo fulani hapa mtandaoni, lakini pia bado yupo trending namba 1 licha ya Diamond Platnumz kuachia goma lao hilo ambalo linaitwa Mapozi. Unamwambia nini Nandy? Basi unaweza kudrop comment upande wa comment hapo, ni wa kwako kabisa, jiachie kuhusiana na hiki ambacho Nandy kaki screenshot na kushare na sisi kwamba Usher Raymond anaomba kolabo ya Bang ama Banga ama unaweza kuita kopo la wimbo wa DAAH. Anyway, usisahau kusubscribe. Hii ni EMP Digital as usual. Asante, tukutane wakati ujao.